Israel inakabiliwa na shinikizo la kuwalinda zaidi raia kwenye operesheni yake ya kijeshi huko ukanda wa Gaza. Viongozi wa mataifa ya Kiarabu na yale ya Kiislamu wanakutana nchini Saudi Arabia kujadili mzozo wa ukanda wa Gaza. Na mamia wameandamana nchini Kenya kutaka matumizi ya plastiki yapunguzwe duniani. Habari kamili. Gaza. Israel inakabiliwa na shinikizo linaloongezeka ikiwemo kutoka kwa mataifa ushirika la kuitaka ifanye kazi ya ziada ya kuwalinda raia kwenye kampeni yake ya kijeshi dhidi ya kundi la Hamas huko ukanda wa Gaza. Hayo yanafuatia ripoti za idadi kubwa ya vifo vya raia kwenye ukanda wa Gaza na mapigano makali karibu na hospitali mbili muhimu kaskazini mwa Gaza. Hapo jana waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken kwa mara ya kwanza alitoa matamshi mazito ya kuitaka Israel iwalinde raia, akisema idadi kubwa mno ya Wapalestina wameuawa na wengi wameteseka katika kipindi cha wiki kadhaa zilizopita. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa naye alitoa matamshi sawa na hayo alipozungumza na shirika la utangazaji la Uingereza BBC na kuirai Israel isitishe mashambulizi yanayowaua raia kwenye ukanda wa Gaza. Miito kama hiyo imetolewa vilevile na mataifa mengine ikiwemo Saudi Arabia, Qatar na Misri, katika wakati idadi ya vifo huko ukanda wa Gaza imepindukia 11,000 kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya inayoongozwa na kundi la Hamas. Beirut. Mataifa ya Kiarabu yanatarajiwa kufanya mkutano wa dharura leo mjini Riyadh ulioitishwa kwa maombi kutoka Palestina na Saudi Arabia kujadili kile nchi hizo umekiita uchokozi wa Israel dhidi ya Gaza. Viongozi wa mataifa 22 yanayounda jumuiya nchi za Kiarabu na wengine kutoka mataifa ya Kiislamu akiwemo Rais wa Iran Ibrahim Raisi watashauriana namna ya kukabiliana na mzozo unaoendelea katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa mataifa hayo waliokutana siku ya Alhamis kwa maandalizi ya mkutano wa leo tayari walilaani hujuma za Israel huko ukanda wa Gaza na kutaka nchi hiyo iwajibishwe kwa uhalifu dhidi ya watu wa Palestina. Vita vinavyoendelea Gaza vilianza baada ya kundi la Hamas kuwaua raia 1200 wa Israel katika shambulio la kushtukiza lililofanywa na kundi hilo mnamo Oktoba 7. Pyongyang. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Korea Kaskazini imeyakosoa matamshi ya mwanadiplomasia mkuu Marekani Antony Blinken aliyetahadharisha juu ya mahusiano yanayotanuka kati ya Urusi na serikali mjini Pyongyang. Blinken alitoa matamshi hayo alipokuwa ziarani nchini Korea Kusini mapema wiki hii, ambapo alisema ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Korea Kaskazini unaimarika na kuwa hatari, na akairai China iliyo mshirika wa karibu wa Pyongyang kutumia ushawishi wake kuidhibiti dola hiyo. Taarifa iliyotolewa na Korea Kaskazini hii leo imesema matamshi hayo ya Blinken yanazidisha hali ya wasiwasi kwenye rasi ya Korea na kanda nzima na kuitaka Washington ijifunze kuzoea uhalisia mpya wa uhusiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Mataifa ya Magharibi na washirika wake yanatiwa mashaka na kujiongeleana kwa nchi hizo mbili zilizo chini ya vikwazo vya kimataifa na zenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Kiev. Milipuko miwili mikubwa imeutikisa mji mkuu wa Ukraine Kiev leo asubuhi, ikiwa ni tukio la hivi karibuni kabisa la kulengwa kwa mji huu baada ya wiki kadhaa za utulivu. Waandishi habari wa shirika la AFP wameripoti kuona moshi angani muda mfupi kabla ya kuanza kulia kwa ving'ora vya tahadhari ya mashambulizi ya anga. Meya wa mji huo Vitali Klitschko ameandika kwenye ukurasa wa Telegram kuwa milipuko hiyo ilikuwa ni makombora yaliyolenga mji huo mkuu, lakini yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi ya Ukraine. Hadi sasa hakuna ripoti zozote za majeruhi kutokana na kisa hicho. Mji huo mkuu wa Ukraine umeshuhudia karibu wiki 8 za utulivu licha ya kuendelea kwa vita upande wa mashariki mwa nchi hiyo. Mnamo Septemba 21, mifumo ya ulinzi ya Ukraine iliyotolewa kwa sehemu kubwa na mataifa ya Magharibi ilidungua kombora moja ambalo mabaki yake yaliyoanguka yaliwajeruhi watu 7 mjini Kiev.